Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mjukuu ya Mama Ngina. Mimi nilisikia juzi Vice Chairman wa chama chetu cha Jubilee, Honorable Mheshimiwa David akisema ya kwamba David Murathe akisema ya kwamba Raila Odinga wachana broad based government, kisha chama cha Jubilee imuunge mkono. Na mimi kama kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, nataka kusema Raila Odinga ako sawa kwa handshake na broad based. Na hiyo ilikuwa ni maoni ya Mheshimiwa David Murathe, na kila mtu ako na maoni yake kwa chama kusema yale ambayo anaona ya kwamba ni sawa kwake, but mimi kama kijana tunasema ya kwamba business ya Mheshimiwa Raila Odinga tulimalizana nayo. Wacha baba kule kwa serikali, akipenda simame pande hiyo ya William Ruto, lakini upande wa Jubilee tuko na candidate wawili. Tuko na Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya na tuko na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, daktari aliyekuwa waziri wa usalama katika serikali ya babangu Uhuru Kenyatta. So any business between us ka party Jubilee na Mheshimiwa Prime Minister haiko. Hiyo ni maoni ya Mheshimiwa Murathe peke yake. Hatuna muda ya kuharibu kwa vitu yenye takani. Sasa hivi vijana wanataka vijana wa kisasa na viongozi wa kisasa ni Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya, Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i. Hao wawili ndio chama chetu wa chama cha Jubilee, tunawapigia hiyo pato na hao ndio tutasimama nayo kama kichama. So maoni ya Mheshimiwa Vice Chairman hakuna mtu anapingwa, but hiyo ni maoni yake. But nowadays ukijaribu kuleta Mheshimiwa Raila Odinga na Gen Z haingiani. So mimi kama wandani wa chama cha Jubilee ningependa kuzingatia na kuambia wanachama ya kwamba candidate wetu ambayo wengi wanajua ni Matiang'i, na tunamkaribisha tena, tunaweka ndani tena Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia, kwa sababu hao ndio viongozi ambao vijana ama Wakenya sasa hivi wanataka, kwa sababu matendo yao, msimamo yao na nia yao na ajenda yao ya taifa la Kenya ndio vijana wanataka, kwa sababu tumeona during serikali ya Uhuru Kenyatta kati ya Matiang'i alipopewa wizara wa elimu akanyorosha, akapewa interior akanyorosha. Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya alikuwa regional commander na tulimuona jinsi alikuwa anafanya kazi, kwa sababu alipewa full control na full support na Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, na alifanya kazi nzuri, akahakikisha shamba ya ile Mau, wale wanyakuzi ya wanasiasa kutoka North Rift wamerejesha shamba hilo, na kila mtu alirejesha na kila kitu akakuwa sawa. So Mheshimiwa George Natembeya na Daktari Fred Matiang'i, hao ni viongozi tunapigia pato. Hatutaki mambo ya kuambiwa tumeibiwa. Hatuna nafasi kama hiyo tena katika taifa la Kenya. Ajenda ya chama cha Jubilee ni kutransform Kenya, namna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, babangu, party leader wangu, boss wangu alifanya kazi. Ukienda Dongo Kundu Lamu, utaona Dongo Kundu, utaona yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefanya. Ukielekea maeneo ya Ukunda, hiyo ni bypass ambayo imejengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ukienda maeneo ya Lamu, ile port Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga. Ukienda port ya Kisumu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga. Hiyo ni chama cha Jubilee. Ukienda kule Kanamkemer, kule Turkana, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga barabara. Ukienda Kericho Kisumu Road, Uhuru Kenyatta alijenga. Ukienda Kisumu Ahero Interchange, Uhuru Kenyatta amejenga. So Uhuru Kenyatta alifanya kazi kila kona Kenya hii. So tunataka wale viongozi ambao anaweza endelesha ajenda ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Ndio maana tunasema ya kwamba we as Jubilee Party tuko na Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya, kwa sababu tunataka Wakenya wapate haki zao namna walikuwa wanapata maendeleo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio msimamo yetu, na tunataka mageuzi, kwa sababu leo hii tunaambiwa 11 bilioni imepotea kwa eCitizen, na mtu hawezi kutuambia hii pesa imeenda wapi. Walimu wanahitaji mshahara, maskari waliahidiwa haipo, Nurses waliahidiwa haipo. Mambo ya elimu capitation haikuji. Mambo ya new funding haikuji. Mambo ya health sector imesambaratika. So everything imemess chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Ndio maana tunasema we as Jubilee Party tuko na kiongozi ambaye tunataka yeye achukue hatamu ya uongozi kwa ajili ya maslahi ya wananchi, sio kwa sababu Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu sisi kama Wakenya tuliona uongozi wake chini ya uongozi wa Mheshimiwa party leader wangu babangu Uhuru Kenyatta Muigai. Tunasema we as Jubilee, kiongozi wetu ni Mheshimiwa Matiang'i pamoja na Mheshimiwa Governor Tanzania. Hao ndio viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira ya uongozi ya taifa la Kenya. Kila kote tunaweza hesabu vitu mingi ambayo imefanywa. Ni juzi tu walikuwa wanasema oh, 88 billion sijui mama ya Kenyatta family. Nikajaribu kuuliza ule mama anaitwa Rose Dangote, sijui Dangote, sijui Dangote, inahusikaje na Mheshimiwa Uhuru? Inafaa Kenyatta family? Hahusiki. Expressway ilijengwa na 36 billion, 36 million na iko inaonekana. Wao wanatuambia pesa mingi ambao ukijaribu kupiga hesabu haingeni. Eh? So lazima tuambiwe kama tulitumia expressway 36 billion, wao ambao wanaongeza hiyo imetoka wapi? So Uhuru Kenyatta tunaweza hesabu vita alifanya miaka 2, tunaweza hesabu hayo ndio Uhuru Kenyatta amefanya. Miaka 7 tunaweza hesabu, miaka 10 tunaweza hesabu, miaka 5 tunaweza hesabu. So sisi kama wana Jubilee ndani tunasema ya kwamba candidate wetu wa 2027 na si mtu akusimama, tuna si mtu akusukumwa, mtu ambaye ako na agenda na tunajua kwamba anaenda kushinda, kwa sababu we have numbers, we have power, we have money, we have energy, we have brain, we have everything kufanya Mheshimiwa Matiang'i na anatembea kuchukua uongozi wa taifa la Kenya kwa sababu ajenda wetu kama sisi wananchi. So ukisikiza Murathe akizungumza, Raila ni mrafiki ya Mheshimiwa Murathe, hiyo tunajua, but ajenda ya chama, sisi kama vijana wa chama, youth wa chama cha Jubilee, sisi tunatambua Matiang'i, tunatambua Mheshimiwa Natembeya katika mambo ya presidential candidate 2027, na hata ukiuliza wananchi wamekubali ya kwamba viongozi wawili ndio wanaweza kubadilisha taswira ya hali ya uchumi wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Matiang'i na ndugu yake mkubwa Mheshimiwa Natembeya. So chama chetu cha Jubilee iko imara, na hii nataka kuambia vijana wote mahali pote walipo wajipange, kwa sababu tuko na NDC ambayo inakuja tarehe 27 mwezi huu, na ajenda pale ni kufanya vijana wadogo kama sisi kuchukua tamu wa uongozi, kwa sababu tunataka kubadilisha yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. Ajenda ya Uhuru Kenyatta ni moja. Hii mambo ya kabila mbili kusunguka na uongozi, Uhuru Kenyatta alisema kwamba enough is enough. Ndio maana ukiona Uhuru Kenyatta ana support watu ambao wengine wanasema hawana baba yao julikani, hawana pesa, kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kiti isunguke na isunguke, si mambo ya kusunguka tu, anataka ikisunguka inasunguka kwa wakono, kwa mikono ambao wale ambao wako na ajenda ya taifa la Kenya kama Matiang'i. Watu wanasema oh, sijui Matiang'i aliua watu, aliua nani? Hiyo ni kitu naulizanga. Ni nani alishuhudia Matiang'i akishuka akichukua bunduki akipiga naye mtu? Hakuna. Nani alishuhudia wakati Matiang'i alishika watu akapeleka Vibaya? Hakuna. So hizi allegation yenye haina miguu. Sisi tunataka kuona wale viongozi ya kwamba walifanya kazi, kwa sababu Matiang'i doketi yake alifanya mambo ya IT alifanya nzuri, education, interior alifanya, Natembeya pia hiyo doketi yake yote mahali imeweka, kuna mahali kuna dosari yote ambayo hata kudhulumu mwananchi haipo. So tunasema kwamba 2027 we as Jubilee Party tuko na candidate ambayo ni Fred Okengo Matiang'i na nduguye Mheshimiwa George Natembeya. So kama kuna mtu anafikiria kwamba tunataka Mheshimiwa Raila Odinga, sisi baba katika kwenye chama chetu ya baba kuna chama chake ya ODM na ODM iko na kwenye kwa broad base. Sasa itakuwaje watataka ama tena broad base? Sisi hatutaki kulia na hatutaki atataka. Sisi tuko na formula. Kama ni kuiba kwa we have formula. Wewe angalia Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta amesaidia Raila Odinga na everything. Na wanakataa kulipa agent. So sasa kama wao walikataa kulipa agent, bado tunataka tena agent kuja lia kwa chama cha Jubilee. Sisi tumejipanga. Kwanza baba simama na ndugu yake mdogo William Ruto. Na watu ndio wajue kwamba sisi tuko na kura. So Jubilee sisi hatuna biashara na ODM. ODM iko na biashara na UDA.
Jubilee kuna biashara na Jubilee, wana Jubilee na wananchi. Hiyo ndio msimamo ya chama chetu ya chama cha Jubilee.
Tu hapo tu kidogo swali kulingana na hiyo matamshi yenye chama cha Jubilee ilitoa na jana last weekend, Caleb Amisi na Sifuna pia walikuwa wametoa almost similar message wakisema iwapo Raila hatatoka kwa hii muungano na Ruto watawachana na ODM na Raila. So, watu wanahisi kwamba kumbe Uhuru ndiye amekuwa financier wa Sifuna hii matamshi.
Siku zote ndofu ni kuu, na ukijaribu kukimbizana ndofu ama kulingana na ndofu, matako yako ndio itapasuka. So Uhuru Kenyatta ni ndofu, hiyo ndio kweli ya mambo. Waruke juu. ODM ni kama bango. Unajua bango ukiingiza pesa ama ukiingiza pesa so lazima ama ile fixed account. ODM ni kama fixed account. Ukiingiza kama ni ukilisema kwa mwaka ni mara mbili, utangoja tu ile mwezi ambao uliweka ndio uende withdraw. So ODM hakuna pesa. ODM ukiingiza pesa yako hii imeenda kwa mtu mmoja. Sisi kwa Jubilee pesa iko. Na tunataka watu wako na brain kama akina Sifuna. So Sifuna hata wakisema Uhuru Kenyatta ndiye finance, nimesikia sijui Gachagua sijui nani. Watu watamuke. But the end of the day Gachagua nani? Sifuna atachaguliwa Nairobi without ODM. Hiyo nataka kuambia wale watu wa ODM. Sifuna atachaguliwa senator without ODM. Si tuko na chama cha Jubilee na tuko na finance na namba ya Wakikuyu si ndio hapo wengi na namba ya vijana si wako wengi wa Kenya. So kama kuna mtu anataka kudaliza Sifuna kama ni Jubilee sawa, well and good. So kama ni kina Caleb Amisi, well and good. But tunataka wale vijana ambao wanaona mbele, si watu ambao wanafuata tu watu. So Sifuna ako sawa. Na mimi pia nataka afukuzwe ndiye akuje huku. Akuje kwa Jubilee. Na akuje kwa Jubilee tutampea cheo. Tuko na cheo. Tunataka vijana hao wadogo wadogo ndio tujenge Kenya. So Sifuna hana shida, hana ya kupoteza. Kama ni pesa tutawapea, kama ni namba tuko nayo kama wana Jubilee.
Ya mwisho mjukuu, tumeona Uhuru na Ruto, Ruto akapost picha nyingi na mavideo kwa wall yake kidogo. Hiyo siku tena Ruto akakuwa na baba tetesi zote katikati ya Ruto, Raila na Uhuru, who is fooling who?
Wacha nikwambie ukweli. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anadanganya William Ruto na hata Ruto anajua. Si atajui. Ukiona Ruto ana post picha mingi mingi na anaweka blog ya serikali na ana blog, oh, tuko na Uhuru. Inamaanisha kwamba ameogopa Uhuru Kenyatta. Once Uhuru Kenyatta ako na pesa. Two, Uhuru Kenyatta ako na connection. Three, Uhuru Kenyatta ameshimika hii ulimwengu kote. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, ukiona Ruto anajaribu kutembeza Ruto Uhuru na ana post, ana make sure video imechukuliwa. So Uhuru Kenyatta anadanganya William Ruto na hata Raila Odinga anajua. Unajua Uhuru Kenyatta na pesa na Uhuru Kenyatta na Mount Kenya na Uhuru Kenyatta na vijana, hizo ni vitu nne. So Uhuru Kenyatta anaogopa kwa sababu mambo ya Gen Z. Uhuru Kenyatta Gen Z anamtambua Uhuru Kenyatta. During COVID-19 Uhuru Kenyatta aliondoa ushuru kwa hizi watu ambao wanapata mshahara 25,000 hadi 30,000. Pili, Uhuru Kenyatta alileta kitu ambacho inajulikana kama mambo ya kazi mtaani yenye William Ruto alikejeli. Akasema Uhuru Kenyatta ni mjinga, analeta mambo ya watoto wamegraduate anakuja kufagia, kufyeka na kutoa uchafu kwa mtaro. Leo hii si ameleta hiyo jinga. Na kwanza yake ni mbaya, unafanya siku 10 ndio unapata pesa wiki ya 4. Lakini Uhuru Kenyatta ulikuwa unafanya siku 6 unapatia 6,000 yako. Ile wiki nyingine wangapi wanaingia. So who's the best? Uhuru Kenyatta baada anakumbukwa na matendo yake. So Uhuru Kenyatta anajua mambo ya vijana. Na hata kabla kwenda retire alionya viongozi wa Kenya kwamba tusipoangalia mahali tunaweka Gen Z au vijana, Uhuru Kenyatta aliona Kenya itaharibika. Silimharibikia William Ruto Gen Z. Tulishuhudia wa Gen Z kuuliwa kwa parliament. Waliuliwa kwa sababu Uhuru Kenyatta aliwaona kitambo, ndio maana Uhuru Kenyatta alikuwa na control kuleta hii kazi ya ujenzi. Sasa kuna kitu ya jenzi. So Uhuru Kenyatta siku zote ni ndofu Kenya hii. Na vijana wanamtambua Uhuru Kenyatta na Wakenya wanamtambua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta huwezi linganisha William Ruto. Hakuna siku Uhuru Kenyatta alituambia mama mboga, boda boda, sijui Hustler Fund, haikuwa kwa serikali Uhuru Kenyatta. Leta tenda, jenga barabara hii kilomita 20, weka vijana wakuwe wote mkono, wako busy 24/7. So saa hii hakuna vijana wako juu ya mawe. Ukiita maandamano si watakuja kwa sababu hakuna kazi. But during Uhuru Kenyatta, Outer Ring Road hapa Nairobi ilikuwa inajengwa. Hii Outer Ring Road. Hii Soweto ilikuwa inapigwa lami. Uhuru Kenyatta. Bypass ilikuwa inajengwa. Northern ilikuwa inajengwa. So Nairobi watu walikuwa busy during Uhuru Kenyatta. But nowadays tuko juu ya mawe kwa sababu tunapangiwa hadithi na hadithi na hadithi na pesa inaibiwa through eCitizen. Tunataka kujua 11 billion ya eCitizen imeenda wapi. Hiyo lazima ilete na tuambie kwa nini hiyo pesa imepotea.